Lumumba. Hii sio nyumba, hili jumba. Hili kasri hili. Hili bonge la jumba. Ndugu yako Lumumba unatisha. Eh? Sasa Brown na Steve wanayo habari kwamba wewe una jumba kubwa kama hili la kifahari?
Na sitaki wajue.
Sikiliza ndugu yangu, hivyo unakosea. Unatumia makosa. Wewe binadamu, wewe kiumbe. Kuna leo na kesho.
Naijua kama leo na kesho. Na ndio maana nikakuletea wewe hapa. Sikutaka wale wajue. Na hapa kuna binti wa kazi na kijana mwingine yuko nje anafanya kazi ya usafi safi. Lakini hiyo naomba iwe siri yako.
Mimi kwa hilo sina wasiwasi.
Nakuamini kwa hilo.
Mimi na Bwana Lumumba tumetoka mbali.
Sasa
Mimi mambo mengi ninayajua na mambo mengi nimeyashuhudia. Lakini nimesikia kimya. Mimi siwezi kuzungumza habari kama hizi.
Na hichi ndio nilichokupendea.
Unaona? Sasa
Basi twende nikakuonyesha bwana, maana eneo kubwa sana hili.
haya bwana. Rafiki yangu wewe tena hii kufuru rafiki yangu. Jumba wote huu.
Safi.
Vipi, mbona kama una?
Yaani kwa mguu nilikuwa nakutafuta wewe, nimekuangalia huko ofisini sijakuona. Hivi unajua kinachoendelea?
Najua wapi shoga yangu. Mimi mwenyewe yani naona siku hizi mambo mengi yananipita.
We nawe. Umekaa sana nyuma nyuma.
Sasa nitafanyaje? Amnishirikishi mimi nifanyaje? Wewe mwenyewe siku hizi unanitenga sana.
Mambo ya Alex mami.
Mapya.
Alex anamtaka Cindy.
We.
Hatari.
Alex anamtaka?
Anamtaka Cindy wakati Cindy ni wa bosi kubwa. Hivi akija kusikia itakuwaje?
Mazito. Lakini huwezi jua, watu siku hizi wanapiga miguu miwili miwili. Kiweka mguu wa kulia, anarudisha mguu wa kushoto. Huwezi jua umependa nini.
Alafu sisi wanawake kweli vipofu. Alex ana uzuri gani?
Lakini kweli hata mimi mwenyewe.
Yaani kijana ume chenye kipo kipo tu akieleweki. Hivi mimi na uzuri wangu nikatembea na Alex, unafikiri nitamkubali?
Ni swala la kusikitisha kwa kweli.
Alafu juzi alikuwa anajishoa, sijui nini, sijui nini, analalamika.
Kwa masikio yako umemsikia Alex analalamikia Cindy?
Hivi sisi wana. Nimemsikia. Anakufikishia taarifa nimemsikia.
Mfano mimi na nini yani mfano. Yaani kwa mfano mimi eh? Alafu mwanamke wewe cheki vijicho vyake vinamtetemeka vile. Alafu wewe ushasikia? Huu muda wa kazi mnachofanya kazi mnakaa mpiga umbea. Kwa sikia nikwambie. Mimi hapo mmenikuta. Ushaona na mtondo wako mimi nalomba kweli mimi noksi. Shwaini. Alafu wewe ndindindi. Vile vile mwanamke wangu mimi akija hapa pu nikikwambia mimi unaweka wewe uweze amini. Sasa niendelee kupiga domo lenu afu nitawaonyesha pumbavu nyinyi. Si mmenikuta hapa mtaniacha. Mimi nuksi nalomba kweli. Shwaini.
Blind. Ina maana mtu alikuwa hapo unashindwa kuniambia.
Ha, sasa mimi nimemwona. Kaingia katikati ya maongezi hapa, kila mtu amemshangaa.
Kajuaje kama tu?
Wewe si umeniona? Mimi ningemuona ningeendelea na maongezi.
Basi sawa, hapa mambo yashaharibika.
Yameharibika kweli umbea.
Steve. Karibu mwanangu.
Asante.
Brown.
Naam Faza.
Steve.
Naam.
Nadhani leo nimwaleteni hapa. Hapa hivi ni kwangu. Nadhani nyinyi hapa mlikuwa pamjui. Mko mshakuzoea kule.
Sawa sawa mzee.
Leo nimeamua niwalete hapa ili mpeze kupajua na hapa.
Do.
Kama ni kwenu vile vile.
Sasa kwani tusingehamia hapa?
Hadi nyinyi tu.
Hiyo mazingira hapa mimi nimeyapenda kwa sababu nje huko michungwa. Mazingira safi sana unajua.
Naona mmependa sana eh?
Mimi yani no, nashindwa kusema. Sina kusema.
Na sio nyumba hii tu, nyinyi mmezoea kule tu. Baada ya hii na ile mnaikaa kuna nyumba nyingine iko Mbezi.
Aise?
Na nimetengeneza vipi na uwanja wa mazoezi huko wa basket. Na si una pesa na mazoezi.
Mambo yake haya.
Ndio mambo yetu ya kumaintain mwili.
Basi twende nikaonesheni.
Uwanja wa basket.
Twende. Twende. Wewe si?
Na.
Sio huko, ni huku.
Ala. Ndo huko.
Eneo kubwa hili.
Kwa nini vyumba vingapi nyumba?
Vingi sana. Brown.
Na sawa.
Natakiwa siku nyingine unakuja kutembea hapa.
Ah, huku mzee napapenda yani sema huku ametulia sana. Hapa nafanya ningekuwa na brother hapa Steve ingekuwa safi. Sababu unajua Steve nyumba ingekuwa inawaka kidogo. Makelele yale nini? Lakini hapa panafaa Rose peke yake.
Kwa hiyo umezoea makelele yake yale.
Ah, mimi nishazoea makelele yani.
Ah.
Huku mimi ndo na misigi huyu. Nikikaa kule nikiona nipo bwadi, yani huyu ndo namkumbuka sana huku. Kule tunakupata shida huyu. Unajua tunakaa wenyewe kule.
Mbona unakuja lakini hapa pamoja na hayo.
Ah, sawa sawa mzee, lakini da.
Okay, sasa mimi hapa sina muda sana. Rosie! Rosie! Hebu njoo.
Beba.
Sasa nimekuita hapa. Nataka unipe bajeti yako ya mwezi mzima chakula.
Sawa, nimeshaandika, labda nikuletee tu.
Sasa hebu fanya haraka ulete pamoja.
Umemwandikia na huyu lakini chakula chake?
Kipo.
Hakijaisha bado?
Eh, bado.
Poa poa.
Ya, naona umemkumbuka na huyo.
Amemkumbuka sana. Sasa siku nyingine nikija itabidi niondoke naye huyu.
Ah.
Sasa nini sasa mzee?
Huyu ndio anachangamsha ndani humu.
Ah. Huyu nikikaa naye kule fresh. Sema
Unamwogopa?
nimeogopa huyu tena? Siwezi kumuogopa mimi huyu.
Hii hapa basi.
Ah.
Amekula leo?
Nimeshakula.
Mbona anaonekana kama anajaa anang'ata vidole tu.
Hamna.
Okay. Sasa Brownie,
Sawa.
hii utakwenda kuchukua chakula kule. Eh?
Sawa.
Utamfuata mzee wako kule.
Ah, Mbonde.
Mzee Mbonde.
Ah, sema huku Mbonde tabia rudi mwenyewe. Mimi kurudi tena huku bwana mzee mimi siwezi kurudi bwana.
Hapana. Mje wote wawili. Lakini hapa sina muda sana kukaa, unajua bro.
Sawa.
Sababu nisema na shughuli zangu nyingi na kikao vile vile.
Kwa hiyo mnafanyaje sasa?
Ameenda zangu.
Sasa utaendaje uniache mimi tena hapa nyumbani?
Ah, wewe baki.
Ah, siwezi kubaki mzee bwana.
Ah.
Ah, hapa Rose mwenyewe ndo kashapazoea, tabaki mwenyewe.
Eti Rose.
Mimi nimeshapazoea, sina tatizo.
Ah, ungebaki naye.
Ndani huko.
Eh?
Saizi.
Salama mwanangu, za siku.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Ah, kwema, lakini ndo kama unavyoniona hivi. Yaani mwanangu anaumwa nini Peto? Aya, nitakupa. Yaani huyu mwanangu anaumwa baba.
Poleni sana.
Ana hali mbaya, anaumwa ugonjwa wa moyo.
Kwa moto sana.
Yaani, naumwa mwanangu ugonjwa wa moyo. Sijui kama atapona. Yaani hapo unaponiona usiku hatulali mwanangu. Hali yetu kama unavyotujua. Yaani hali ya nyumbani ni ngumu. Na dawa tumeandikiwa za gharama kubwa. Sina uwezo huo mwanangu, naomba nisaidie.
Pole sana mama, ila mimi ndo nilikuwa nataka nitoke sasa hivi.
Ndiyo.
Na hapa nitawapa nauli tu, ila baada ya siku 3 njoo na vyeti vya hospitali vya huyu ili nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Sawa baba.
Sawa?
Asante.
Ukishakuja na hivyo vyeti, mimi swala lako nitakusaidia.
Sawa baba, nashukuru kwa msaada wako.
Sawa sawa.
Asante sana. Peto.
Hii hapa. Pole sana.
Asante baba. Asante mwanangu.
Haya, usijali mama, kuwa na amani, kuwa na amani.
Mungu akubariki mwanangu.
Haya haya mama. Haya, poleni sana.
Haya, asante baba. Peto.
Basi itakuokota. Ah, bwana ucheke.
Brown,
Ah, mzee Mbonde.
mwenyeji wako ndio huyo hapa. Sawa?
Mzee Mbonde. Wewe ndio umemleta, lazima umueleweshe vizuri bwana.
Huyo mgeni wako.
Ah, mgeni wangu katoka wapi?
Kwa tajeleza mwenyewe lakini.
Mbonde.
Bwana na wai bwana.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Nimetokea Sumbawanga.
Sumbawanga. Kwa hiyo dawa umemfuata nani?
Hapa Dar es Salaam sina ndugu yoyote.
Pole sana dadangu. Ila usijali, matatizo ni sehemu ya maisha yetu na kila mtu ana matatizo yake. Na hata hivyo muda wa kukaa hapa ulikuwa ushaisha. Twende ndani tukaongee vizuri. Sawa? Pole sana.
Useless.
Hello boss.
Naam. Naam, na ya. Nakuomba ofisini tafadhali sasa hivi.
Sasa hivi?
Ya, sasa hivi hapo ofisini.
Sawa, nakuja. Naitwa na bosi. Naomba utulivu uendelee kuwepo.
Naam.
Naam bosi.
Nimechanganyikiwa mpaka sasa hivi. Huyu mtoto nampigia simu hapatikani.
Nakuona.
Hajaniambia chochote, hajanitumia message, hajaniambia chochote. Sijui lolote. Sielewi amekwama wapi.
Ni tatizo.
Hao watu wapo bado wapo.
Ni bado wapo nakusubiri bosi.
Nashindwa kumuelewa huyu ni mweke katika nafasi gani. Sasa naomba kitu kimoja. Hao watu hapo waambie hichi kikao nimekiahirisha mpaka nitakapotoa notisi nyingine ya kikao kinachofuata.
Sawa bosi.
Tafuta namna ya kuwaambia ili isiwe wakaona kama kuna chochote.
Tumewadharau.
Yeah.
Sasa.
Tafuta namna, wewe ni mtu mzima unaelewa.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Asante.
Useless.
Jamani, kuna matatizo kidogo yametokea kiofisi. Kikao kimeahirishwa. Hivyo bosi amesema atatoa taarifa lini na saa ngapi kikao kitafanyika tena. Kwa leo kila mtu aende kwenye position yake. Atakaponiambia tena nitawaambia kama ni lini na muda gani. Sawa? Sawa. Naomba kila mtu aende kwenye position yake.
Usijali dada yangu, matatizo yako nimeyasikia. Hapo umefika, utakaa wote, kuwa na amani kabisa, sawa?
Nashukuru sana kakangu. Unajua nini? Kuna kitu kimoja yani. Kwa mambo ambayo nimekuelezea, angekuwa ni mtu mwingine angekataa kabisa kunipokea, lakini wewe yani umeonyesha moyo wa ajabu kabisa, sijai kuona.
Unajua matatizo ni ya kwetu sisi binadamu. Inawezekana leo tatizo limekupata wewe, kesho tatizo linanipata mimi. Kwa hiyo huwezi jua, kikubwa tu wewe na amani, jisikie huru kabisa. Jisikie kwamba uko nyumbani.
Brown. Brown.
Naam brother.
Hivi wewe una akili wewe?
Ndio brother.
Nakuuliza una akili wewe? Hmm? Unaweza ukatuweka sisi watu wazima pale. Management nzima tumekaa tunakusubiri wewe, bogus. Pumbavu mmoja wewe. Na kupiga simu haipatikani. Pumbavu kabisa. Hivi unaweza kuniaibisha mimi wewe?
Lakini brother, ungeniita pembeni, tunajua kuna mgeni hapa.
Mgeni gani? Mimi simjui huyu. Ni nani? Huyu ni nani kwangu? Unaletea habari za mgeni, wageni mimi unaniambia taswira yangu kwenye kampuni nimekaa na watu wa maana. I swear, siwezi kukuweka maanani kwenye vikao ambavyo vitajadili wewe manufaa. Wewe unajua mwenyewe ninachomaanisha nini. Sitaki kuongea mbele ya huyo unayemuita sio mgeni wako. Na kuondoa. I swear to God, utakuja kuregret. Utakuja kukumbuka na utakuja kujuta katika maisha yako.
Basi naomba unisamehe brother.
Usiongee na mimi. Usiongee na mimi. Ulichofanya leo kinatosha. Pumbavu kabisa wewe. Wewe ni mjinga bogus mbwa.
Naomba unisamehe mimi.
Usijali. Huyu ni brother yangu, mimi namjua. Yaani mtu mmoja tu akimuudhi basi kila
Zebole naumwa kwanza. Unasikia?
Nakusikia.
Utabidi ukitoka hapa utafutie vidonge hata kidogo kwa flu.
Haina shida bwana.
Hali yangu kidogo tete, maana nimekasirika sana leo. Mpaka sasa hivi.
Ndio nakuona.
Sina raha.
Kuona.
Afu huyu mtoto ndo kabisa kanichanganya kabisa huyu Brown. Kabisa. Leo kikao kikubwa cha management cha kumtambulisha yeye, nimemwandalia yeye hajui. Ili nimweke kwenye line akutane na wageni, akae nao abadilishane mawazo, contact nini. Hajatokea. Simu haipatikani.
Basi kama hivyo kakosea.
Sasa yule mtoto yule. Wewe. Njoo. Sogea.
Wewe unafanya nini mpaka saizi kwenye nyumba?
Nimeongea na Brown yes, mchana akaniambia nimemhadisia kila kitu kuhusu maisha yangu.
Unajua mimi ni nani kwa Brown?